Wazee kutoka ukoo wa Tigania wanaoishi gatuzi la Isiolo amejitokeza na kumwomba mwakilishi wadi wa Wabera Salesio Kiambi anayetoka kutoka ukoo huo kujiunga na mrengo wake gavana wa gatuzi hili Abdi Guyo kwa manufaa ya wakazi anaowakilisha. Wakihutubiwa na habari baada ya kufanya kikao, wazee hao na ambao pia wanajumuisha baraza la wazee la jamii ya Wameru wamesema wapo tayari kumsikiliza mwakilishi wadi wao na hata kumpatanisha na gavana iwapo kuna tofauti yote kati yao.
Jina naitwa Kathiari Mungania John, Chairman Council of Tigania Elders, Isiolo Branch. Leo tumekutana kuita Kiambi au MCA Wabera kumwambia tuko na yeye, lakini tungefurahi sana akiwa anafanya kazi na serikali ile iko. Serikali ile iko wakati huu, sisi wenyewe tunaitambua. Tunasema ya kwamba huwezi kupigana na serikali ilichaguliwa. Tuongojee tuendelee 2027 tujue nani atakuja na tutampa hiyo mkono. Lakini wakati huu gavana wa Isiolo ni Abdi Hassan Guyo, na tungeomba tuendelee pamoja na yeye mpaka wakati kwishe, ndio tujue vile njia ile tutakwenda wakati huo. Lakini wakati huu ni wa maendeleo, tunataka maendeleo wakati huu. Kwa hivyo tunamuomba sisi tukiwa wana Tigania Elders tukae pamoja na atueleze kitu inafanya yeye atoroke kwa ile serikali iko wakati huu.
Asanteni sana kwa majina, naitwa Joseph Kimathi, mimi ndio chairman wa jamii ya Tigania wale wanaoishi hapa Isiolo, na hao wazee wako nyuma yangu ni Council of Elders ya Tigania na ni moja ya jamii ile ambaye our hebu MCA Salesio Kiambi ametoka, na ndio maana tuko hapa mbele ya kamera tukiambia Kiambi tumemuita kwa mikutano mingi na hajaweza kujitokeza atuambie ni nini ametupangia, kwa sababu tunaona ile vita iko ni kati ya gavana na spika, na sisi kama wazee ama jamii ya Tigania mahali Kiambi ametoka, tunajiuliza kwani vita ya gavana na spika, spika ako na resources kweli? Wazee, spika ako na resources?
Hapana.
Spika ako na barabara?
Hapana.
Spika ako na street light?
Hapana.
Kwa hivyo spika pia ana basari. Ni nani ako nazo?
Governor.
Ni nani ako nazo?
Governor.
Ndio maana tunasema our MCA Salesio Kiambi aje atuambie kama jamii yake wale tulimchagua tulimpigia kura, atuambie ni nini ametupangia, ni nini anapanga na sisi na spika, kwa sababu tunaona ule mwenye ako na maendeleo Kiambi hataki kumsikiza.
MCA wetu ambaye tunampenda Salesio Kiambi, nataka kukuambia Kiambi ya kwamba hii sasa ndio damu yako. Hawa ndio ambao wanajua ile kilio kama tunaweza kukosa ile kiti ya Wabera. Hawa wako hapa wanakupenda na kukujali, na kile kiko number 1 katika mioyo yao ni vile pia 2027 tutaweza kupata hiyo kiti ya Wabera, wewe bado uendelee kukalia. Na jambo moja ambalo wameona ni ya kwamba uweze kushirikiana na ile serikali iliyoko, na ndio sababu mheshimiwa, hawa wazee wanasema ya kwamba wanahitaji handshake yako pamoja na governor. Wazee mnahitaji handshake ya Kiambi, si ndio?
Yes.
My name is Kobi Andrew Kiringo. Sasa leo wameamua ya kwamba kumwelezea Kiambi ni mtoto wao. Je, kule yako akona nani? Amekaa na nani? Ameelezea nani? Na ndipo sasa hii tuko na mwanya mkubwa sana kati ya jamii sote, na alichaguliwa na jamii karibu sote hapa Isiolo. Kwa hivyo kuna mwanya katikati, kama Mheshimiwa Kiambi hayuko na gavana.
Kwa hivyo tunamuuliza kwa unyenyekevu arundi wafanye kazi na gavana na hatuna vita yoyote. Na hao wazee ni wazee wa hekima, ndio wanasema pahali farasi wawili wanapigana, nani umia? Sisi ndio nyasi, hivyo. Kwa hivyo tunaomba Kiambi tusiye tukaumia tukiwa nyasi mbele yake. Na kama Kiambi hayuko na serikali iliyoko, who is oversighting? Who represent us? Kuna mtu? Kwa hivyo tunamuhitaji aturepresent kwa governor wa Isiolo.
Kwa majina naitwa John Kobia Karimoni. Mheshimiwa Kiambi, sijui ni nini umetoroka. Waliokutuma mahali ulienda ni jamii yako ya Wameru, especially ya kutoka Tigania. Kile ambacho umetoroka ni nini na umekataa kuja kuambia waliokutuma kile ambacho umetoroka ili wakusaidie kutoroka? Ni kumaanisha hakuna kitu umetoroka, ndio sababu tumekuita na ukuji. Na kama kuna shida yote umepata, rudi kwetu. Kama kuna mazuri unapata hata mahali uliko, rudi kwetu tuelezee, tuone kama tutakusupport mahali uliko ama ni mahali tunakuita kwa serikali iliyoko saa hii. Kwa sababu sisi mahali tunaona kuna manufaa zaidi ni mahali serikali iliyoko saa hii. Imebakisha miaka 2 itoke. Hii maendeleo ya miaka 2 unataka ipotee bure? Hii sio serikali ya kwanza, itakuja na itaenda na ingine itakuja. Kwa hivyo wewe shirikiana na walioko na wale ambao wako na pesa zile ambazo tunahitaji ya maendeleo na sambasa zile ambazo watu wanahitaji. Kama hii serikali imejitahidi sana, kama Abattoir imeisha, wewe usipokuwa hapa mahali karibu utasaidia kwa ajili hata vijana wetu huko Abattoir, na tayari kazi kama imeisha huko. Kwa hivyo mheshimiwa, tunakuambia kuja kwa unyenyekevu, tunakuita.
Wewe ndio ambaye tulikaa na tukachagua viongozi wa Tigania ambao saa hii tunawakilisha kama Tigania Elders wale wako hapa hivi leo. Ndio sasa tunakuomba kwa unyenyekevu uje meza, tukae pamoja, tujadiliane, at least ndio Wabera Ward ama watu wa Isiolo wakapate kupata maendeleo.
Naitwa Isaac Ngera, fanya kazi na Guyo, na kama iko kitu Guyo amekataza wewe, kuja kwa baba yako waende na wewe kwa Guyo. Guyo ni mtu na ni mtoto wetu hata yeye. Tuende tusikize na masikio yetu. Umeomba barabara umekatazwa, umeomba mtu kuandikiwa makatazo. Sisi tuulize Guyo, tulituma Kiambi ya nini? Muko tayari? Muko tayari kuuliza Guyo? Na mimi najua Guyo sio mkatili, atasikiza Watigania na tutapewa ile kitu tunahitaji.
Council of Elders, wasee wa Tigania, hamjamboni. Kwa majina naitwa Jeremia Munya. Mimi ni Vice Chair wa Council of Elders na coordinator. Ile kitu nataka kuambia Mr. Kiambi ni ya kwamba sisi wakati tunaongea, tunaongea tukiwa kondoo asiko na mchungaji. Tunajua Bwana Kiambi, kuna watu wengi wanakaa mahali wako kwa sababu ya kuogopa, lakini tunakuomba hiyo kuogopa isiwepo, kwa sababu sisi ndio tumekusaa, sisi ndio tumekupeleka mahali huko, na kwa hivyo tutakuwa pamoja na wewe na tutakuchunga. So Kiambi, tunakuomba uwe pamoja nasi.
Wakati huo huo, amepongeza uongozi wa Gavana Abdi Guyo wakidai amefanikisha miradi kadhaa ya maendeleo pamoja na kuteua watu kutoka jamii hiyo kuwa katika serikali yake.
Gavana wetu ambaye ni Abdi Hassan Guyo, kweli si ati hajafanyia watu wa Isiolo maendeleo. Shinda ni wale watu ambaye wanakuanga na personal interest, kwa sababu kama hujafanyiwa wewe binafsi ni lazima utafute mambo ya kuongea. Na ningependa kusema hivi, gavana apewe nafasi afanye kazi, atimize manifesto yake. Watu wetu wakuwe careful, tusitetee budget, budget ipitishwe ndio watu wetu waweze kupata maendeleo ile ambaye tunahitaji, na gavana ako tayari kufanyia watu wetu maendeleo. Barabara zile ambaye zimebaki hazijatengenezwa zitatengenezwa.
Maendeleo fulani Kyle ameweza kufanya mambo mengi. Empowerment ya vijana ilikuweko, tukutuku zimenunuliwa, Kuna pikipiki, nasikia jana kuna Nissan imepewa watu. Na kuna empowerment ingine gavana alikuwa aje aifanye. Lakini jamii yetu maana iko na uongozi mzuri, si tulikataa. Ndio sasa tunasema Kiambi akuje atuunganishe tena na gavana ndio tupate nini? Empowerment. Kama hayuko, tunauliza gavana aje aongee na viongozi, aongee na wazee na akina mama, tufanyiwe nini?
Empowerment.
Jamii zingine zimefanyiwa empowerment, hatujapata. Ndio tunamwambia kwa unyenyekevu gavana, hii upepo ikipita kuja kwa jamii, ongea na jamii tupate nini? Maendeleo.
Jina naitwa Lawrence Kanampio. Mimi ni patron ya Tigania. La kwanza ambalo elders wa Tigania wamekubaliana ni ya kwamba watasupport. Sisi kama Tigania tutasupport serikali hili iliyoko ya Governor Abdi Ibrahim Hassan, na tutashirikiana na yeye katika utendakazi. Kwa miaka 2 ambao imebaki, wamesema ya kwamba tutampatia support ya kutosha ili aweze kuleta maendeleo katika kaunti ya Isiolo. Tunamshukuru hata kwa yale ambayo ametutendea kama community, kwa sababu tunajua ya kwamba ameweza kutupatia waziri mmoja katika jamii yetu ya Tigania ambaye ni Lawrence Mwongela. Pia katika protocol team yake kuna Gregory Kimathi ambaye ni wa jamii yetu. Hao wawili wamekuwa wa msaada katika community yetu, na tunashukuru governor kwa sababu ya hiyo. Na kwa sababu ya hii tutashika yeye mkono na tuweze kushirikiana na yeye.
Tumeona gavana anapenda watu. Kwa nini? Mpaka waheshimiwa anawapenda. Ndipo sasa hii ameweza kukamata na kuongea na waheshimiwa 9. Si ako na wao?
Yeah.
Sio ni mnyenyekevu?
Yeah.
Na ameweza kuongea na wao?
Yes.
Ndio tunasema hata hao wengine wako mbali na yeye wamuunge mkono ndio maendeleo tuweze kupata. Jambo lingine, tusie tukaweka hii budget iwe kwa siasa. Kama budget ilipita, tunaomba wale wote wanaipigia siasa wakome, ndio watu wa Isiolo waweze kupata nini? Maendeleo. Jambo la tatu lingine, Kiambi akiwa ng'ambo hiyo ingine, tunaona kwamba speaker ana maendeleo. The only job for the speaker is legislation, oversighting and representation. Lakini gavana ndiye ako na pesa ya nini? Ya maendeleo.
Our governor ni Abdi Guyo Hassan, senator ni Fatuma Dullo. 2027 ikifika, anyone else ambaye anataka kuingia katika uongozi wa kiti ya gavana atakuja tuombe kura, tutampea, lakini for now.
Kauli hizi zinajiri wakati ambapo mwakilishi wadi Salesio Kiambi amekuwa akitetea hatua yake ya kushirikiana na wawakilishi wadi wanaomuunga mkono Spika Mohamed Roba. Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.